Javed aje hapa. Javed achukue kitabu hichi akukabidhi wewe Mheshimiwa Rais na Ras Al Khaimah, timu yao muende pale.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya chakula cha hisani cha kuchangia mfuko wa maendeleo ya Umoja wa Wanawake Tanzania, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani Kikwajuni mjini Unguja.
Matumaini yangu kwamba UWT watafurahi sana, dhamira yao imefanikiwa, na naamini fika mara nyingine tena watapokuja kwetu kuomba tuwasaidie, tutafanya kwa ari hii hii na kasi hii tuliyofanya leo.
Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa kamati iliyoratibu shughuli hiyo chini ya mwenyekiti wake Dr. Maua Abedi Daftari na makamu wake Mahmud Thabit Kombo kwa kufanikisha hafla hiyo na kuweza kufikia lengo lililokusudiwa. Katika hotuba yake fupi mara tu baada ya harambee hiyo, Dr. Shein ameelezea kuvutiwa kwake na harambee hiyo iliyoendeshwa vizuri sambamba na mnada wa vitu mbalimbali zikiwemo picha za kuchora kwa mkono, ikiwemo picha ya Rais Dr. Shein na ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amewapongeza waalikwa kwa kuchangia na kueleza kuwa wamethibitisha usemi usemao kutoa ni moyo na si utajiri, huku akiamini kuwa dhamira ya umoja huo itafikiwa kutokana na malengo yao ya kuchangisha milioni 300, ambapo baada ya harambee hiyo fedha zilizopatikana zilivuka kiasi hicho cha fedha.
Ilipatikana milioni 290,752,000. Kuna upungufu kama milioni 9,448,000 ili ziwe milioni 300. Kwa hivyo na mimi na Mama Shein tutajaliza hapa milioni 10.
Mapema kaimu naibu katibu mkuu wa UWT kwa upande wa Zanzibar Tunu Juma Kondo amempongeza Dr. Shein kwa kuendelea kuwajali wanawake sambamba na kuunga mkono katika harakati zao za kujiletea maendeleo. Naye mwenyekiti wa kamati ya shughuli hiyo Dr. Maua Abedi Daftari, ambaye pia ni mshauri wa Rais Pemba, ametoa pongezi kwa niaba ya kamati yake kwa miongozo na busara walizozipata kutoka kwa Dr. Shein ambazo zimeweza kuwafikisha katika malengo walioyakusudia.
Tunathamini heshima kubwa uliotupa usiku huu wa leo. Sisi wanawake wa Zanzibar tunafahamu kuwa unatambua na kuthamini mchango wa wanawake katika harakati zetu za kujikwamua kisiasa, kijamii na kiuchumi, na ndio maana wewe binafsi umeamua kwa maksudi kutushirikisha katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi.
Akitoa neno la shukurani, katibu mkuu wa UWT Amina Makilagi amewahakikishia wachangiaji wote waliochangia umoja huo katika hafla hiyo kuwa fedha zilizopatikana zitafanyiwa yale yote yaliyokusudiwa.
Nachoweza kusema ndugu zetu kwamba mimi kama mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania tutahakikisha fedha hii mliochanga inakwenda kufanya kazi ambayo ilipangwa.
Katika hafla hiyo, kundi la Tarab la Culture lilitoa burudani ya pekee kwa nyimbo zake mbalimbali.
Mola ndiye atoae akawapa marudufu, humpa mtakaye ambaye humbariki.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.